Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba zinamuhusu the bull striker himself Meddie Kagere, ambaye yeye ndo kinara wa mabao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kwamba amepatwa na matatizo kadha wa kadha ya kifamilia ambayo yamemlazimu hivi leo kuweza kusafiri na kurejea kule nchini kwao Rwanda kwa ajili ya kukamilisha ama kuweza kushughulikia matatizo hayo ya kifamilia. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali zilizotoka ndani ya klabu ya soka ya Simba zinathibitisha kwamba Kagere amepewa ruhusa ya siku kadhaa kwa ajili ya kwenda kushughulikia matatizo yake. Matatizo ambayo yanamkuta Kagere huko nyumbani kwao nchini Rwanda ni maradhi ambayo yamempata mama yake mzazi. Hivyo basi uongozi wa klabu ya soka ya Simba ukiongozwa na kocha mkuu wa klabu hiyo ambaye ndo kocha mpya hivi sasa Sven Vandenbroeck, wakaona ipo haja ya kuweza kumruhusu Meddie Kagere aweze kwenda kumuuguza mama yake mzazi huko kwao Kigali nchini Rwanda mpaka pale ambapo mama yake ataweza kupata nafuu. Kisha baada ya hapo Meddie Kagere ataweza kurejea kuitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, masuala ya kifamilia huwa ni muhimu sana kwenye mindset za wachezaji pamoja na watu wote kama binadamu kiujumla. Kwa hiyo kwa masuala haya ambayo Kagere amemkuta si rahisi kuweza kufocus kwenye kazi yake kwa 100% ambazo kocha Sven Vandenbroeck angetegemea kuzipata kutoka kwa Kagere. Kwa hiyo ni vema wameona wamruhusu aweze kwenda kutatua matatizo hayo, kuweza kumuuguza mama yake mzazi hadi pale ambapo ataona inafaa yeye kuweza kurejea katika klabu ya soka ya Simba, na ataweza kurejea kwa ajili ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo ambayo ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama pia tunavyofahamu, Sven Vandenbroeck ameweza kuanza mazoezi takriban ana siku ya 4 hivi leo akiweza kuanza training session kwenye viwanja vya Mo Simba Arena na kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza kikosi ambacho kitaweza kushuka kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo Simba itaweza kucheza kabla ya kuvaana na Dar es Salaam Young Africans pale tarehe 4. Kama tunavyojua ratiba sio complex sana kwa klabu ya soka ya Simba, japo ni ngumu, lakini siku ya tarehe 25 ambayo itakuwa ni siku ya Christmas wataweza kucheza na Lipuli katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kabla ya hapo wataweza kucheza na KMC kwenye uwanja huo huo kabla ya kumaliza ratiba hiyo kwa mwaka huu kwa kucheza mchezo siku ya tarehe 31 na Ndanda FC kutokea pale mkoani Mtwara. Kwa hiyo Sven Vandenbroeck bado anaonekana kufocus kwenye kutengeneza kikosi na mindset, na kama inavyosemekana amepiga chini zile mifumo yote ambayo ilikuwepo ya klabu ya soka ya Simba chini ya mkurugenzi wa ufundi aliyekuwepo, lakini pia wameweza kupiga chini ile strategy zote ambazo alikuwa akizitumia Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Kwa hiyo ameanza upya kabisa kukisuka kikosi peke yake na kusuka mifumo ambayo yeye anaamini kwamba inaweza ikaifikisha Simba pale sehemu ambapo wanataka na ambapo walikuwa wakitamani siku zote. Kwa hiyo ameanza training sessions kwa hali ya juu kama picha ambavyo zimekuwa zikimuonesha. Vandenbroeck amekuwa na ari sana kwenye mazoezi na akionyesha kile ambacho anacho, na kama anavyofahamika yeye bado ni kijana, kwa hiyo zile movement mbalimbali za mipira amekuwa akizifanya kwa usahihi na utimamu mkubwa kabisa. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa pengine kutoka kwa Sven Vandenbroeck kwenye michezo ambayo ataanza kuisimamia Simba kama kocha mkuu, michezo hiyo ambayo itaanza tarehe 25. Lakini pia taarifa hii ya kuondoka kwa Kagere pengine inaweza ikawa disappointment kwa Sven Vandenbroeck pamoja na mipango yake, ukizingatia huyu ndo striker ambaye ni striker chaguo la kwanza kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini pia amekuwa na consistency sana kwenye uwezo wa kufunga, lakini pia kiwango chake tangu msimu uliopita mpaka hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye ana consistency na ana uwezo mkubwa wa kuweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba. Lakini at the same times kuna furaha ama kuna tumaini kwa urejeo wa John Raphael Bocco ambaye tumemuona alikuwa na majeraha takriban miezi mitatu iliyopita, lakini sasa ameweza kurejea na ujio wa kocha mpya Sven Vandenbroeck utampa options za kuweza kutumia forwards ambao wapo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambao sasa forward watatu wote ndani ya klabu ya soka ya Simba wako timamu kimwili na kiafya. Hapa namzungumzia Meddie Kagere ambaye ndo huyu japo ameweza kuondoka hivi leo, lakini Wilker da Silva Henrique bado na yeye yuko kwenye kikosi na yuko fit, tunamuona kwenye picha mbalimbali akiwa na train na team. Lakini sasa Sasa kurejea kwa nahodha John Raphael Bocco kutampa mwalimu Sven Vandenbroeck options kipindi hichi ambacho Kagere yupo ameweza kwenda kule Rwanda kwa ajili ya kushughulikia matatizo yake hayo ya kifamilia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kuendelea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Mwalimu Sven Vandenbroeck akaweza kutumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuweza kutengeneza ama kukiboresha kikosi zaidi, lakini pia kudevelop options kwa sababu wachezaji ni watu ambao wanaweza leo wakapatikana, kesho wasipatikane kwa kuumia ama sababu nyingine kama hii ambayo imempata Kagere. Kwa hiyo hii ni opportunity kwa mwalimu Sven Vandenbroeck kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza option mbalimbali za ushambuliaji, hasa eneo ambalo ni la matokeo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba. Lakini pia taarifa hizi za kuondoka kwa Kagere hazikuweka wazi kwamba atakaa huko muda gani, kwa sababu maradhi ambayo ameyapata mama yake hayana time limit kwamba pengine atapona kesho arejee kesho kutwa ama atafanyeje. Kwa hiyo amepewa ruhusa ya wiki moja na nusu kwanza ili aweze kukamilisha hilo jukumu ambalo limeweza kumpeleka kule nchini Rwanda. Lakini endapo atashindwa kuweza kukamilisha mpaka hapo wiki moja na nusu itakapomalizika, anaweza akaendelea kuextend mpaka pale ambapo atahisi tatizo hilo limefika ama uwezo wa kulitatua tatizo hilo umefikia uwezo ambao sasa anaweza kurejea kuitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa mnajili huo sasa Kagere atakosa mchezo unaofuata wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakaopigwa Jumatano ijayo Disemba 25, siku ya Christmas, dhidi ya Lipuli ya pale Iringa ambao utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Na kuna hatihati akakosa pia mchezo unaofuata dhidi ya KMC, lakini inasemekana taarifa kwamba ruhusa yake haijakuwa extended mpaka pale Januari 4 ambapo Dar es Salaam Young Africans watacheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo availability ya Kagere kuwepo si kabla ya tarehe 4 ni uwezo ni asilimia zaidi ya 80 kwamba atawahi kurejea ili kwa ajili ya kucheza mchezo huo wa watani wa jadi Simba Sports Club. Kama tunavyofahamu pia jana tumepata taarifa mbaya kutokea pale nchini Uganda, goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania Bara the Kilimanjaro Stars ambaye pia ni golikipa wa klabu ya soka ya Simba aliweza kuumia vibaya na anatakiwa takriban wiki 2 ataweza kukaa nje. Lakini pia sasa Kagere ameweza kupata na yeye ruhusa ya kuweza kwenda kule Rwanda kwa ajili ya kutumikia afya ya mama yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni mapungufu mawili ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini all good, tuweze kumwombea Meddie Kagere mama yake aweze kupona haraka ili aweze kurejea kwenye kikosi.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.